Kaitangazee TV. Full Deliverance.
Ijue kuzimu na majina yake ya kuzimu. Ijue kuzimu na majina yake ya kuzimu, ujiondoe huko. Ijue kuzimu na majina yake ya kuzimu, ujiondoe huko. Kuzimu ina mfalme, kuzimu ina viongozi, kuzimu ina wakuu, kuzimu ina washirika. Amen. Narudia tena, kuzimu ina mfalme, kuzimu ina wakubwa wakuu, kuzimu ina viongozi, kuzimu ina washirika, kuzimu ina jeshi. Kuzimu ina mambo matano. Kuzimu ina mfalme wa kuzimu. Namba mbili, kuzimu ina wakuu, ina wakuu. Namba tatu, kuzimu ina miongozo au sheria za kichawi zinazoiongoza kuzimu kufanya kazi. Namba nne, kuzimu ina majeshi. Kuzimu ina majeshi. Namba nne, kuzimu ina majeshi. Lakini pia namba tano, kuzimu ina washirika au watumishi wa hiyo kuzimu. Kuzimu ina washirika au watumishi wa hiyo kuzimu. Kwa hiyo ninaposema kujiondoa, maana yake ujiondoe wewe, uondoe familia yako, uondoe ukoo wako. Amen, amen. Naposema kujiondoa, maana yake uondoe familia yako, uondoe ukoo wako. Sema amen. Kwa hiyo kuzimu ina maajenti. Hebu sema ina mawakala. Mnaweza pia mkawa mnasali bila kujua mnaabudu na mawakala. Amen, amen. Lakini pia unaweza ukawa unaishi nyumbani kwenu bila kujua ndani ya ukoo wenu kuna mawakala. Hebu sema kila familia kuzimu ina wakala wake. Kuna wakala kwenye familia yenu amepangwa na kuzimu kuhakikisha kwamba familia haipigi hatua. Kwa hiyo kama hatainuliwa mtu mwenye akili au mtu mwenye uwezo au mtu mwenye ufahamu, sema amen, wa kugundua hapa kuna wakala. Nisikilize vizuri, kumuondoa wakala ndani inagharimu. Hebu sema inagharimu maamuzi. Hebu sema kumuondoa wakala ndani inagharimu maamuzi. Wakala anaweza kawa na mizizi mingi, kwa hiyo kumuondoa inakugharimu maamuzi ya kusema litakaokuwa na liwe ndani ya familia. Sema amen. Na kusema kujiondoa huko maana yake nini? Kwamba wewe unatakiwa ujiondoe. Kuna vitu viko kwako lakini havitokani na wewe, ila vinatokana na kuzimu kwa sababu ya familia. Sema amen. Kwa leo ujiondoe. Na tunapokwenda kuitandika kuzimu ndani ya ukoo, ndani ya kanisa, ndani ya familia, ndani ya anga, ndani ya mahali unapokaa, kuna vitu ambavyo huna budi kuwa jasiri. Sema kuwa jasiri. Umenielewa vizuri eh? Huna budi kuwa nini? Jasiri. Ngeukie mwenzio mwambie amen. Andika namba moja. Namba moja, unapoongelea kuzimu unamaanisha Sehemu yenye akili iliyo hai. Unapoongelea kuzimu unamaanisha sehemu yenye akili iliyo hai. Unapoongelea kuzimu unamaanisha sehemu yenye akili iliyo hai. Unapoongelea kuzimu unamaanisha sehemu yenye akili iliyo hai ambayo shetani anaitumia kuendesha dunia, ambayo shetani anaitumia kuendesha dunia, ambayo shetani anaitumia kuendesha dunia. Sema amen. Mgeukie yule karibu naye kwamba tuko wengi mahali hapa. Amen. Tuko wengi, kanisa hili litafurika sana sana, na Mungu yuko mahali hapa. Kwa hiyo unapoongelea kuzimu unamaanisha sehemu yenye akili iliyo hai ambayo shetani anaitumia kuendesha dunia. Kwa hiyo kuzimu jina lake lingine ni sehemu yenye akili. Hebu sema kuzimu jina lake lingine ni sehemu yenye akili anayoitumia shetani kuendesha dunia. Kwa hiyo kuwatia wa dunia vifungo, kuruhusu matukio mbalimbali, kuruhusu matatizo ya kila aina. Kwa hiyo kule ni mahala ambapo anapatumia kuhakikisha anaimiliki dunia. Amen, amen. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4.
Nitasoma Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4.
Amen. Aha.
Neno la Mungu linasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Neno la Mungu linasema, unaona? Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Familia walitakiwa wafikie level fulani ya maendeleo, lakini kuzimu ikapofusha akili za familia. Amen, amen. Kuzimu inaweza ikapofusha akili za mtu, maendeleo ya mtu, ufahamu wa mtu, akili za familia. Wanafamilia walitakiwa wafike kiwango fulani, lakini kuzimu ikapindisha ufahamu. Hebu sema kuzimu inaweza kupindisha ufahamu. Kuzimu inaweza ikapofusha malengo ya mtu. Kuzimu inaweza ikapindisha malengo ya mtu, maono ya mtu, ndoto za mtu, kwa sababu inachodili nacho ni kupofusha ufahamu wa akili yako. Sema amen. Bwana Yesu apewe sana. Anasema hapa Mungu wa dunia hii ni shetani. Sema ni shetani. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amepofusha akili zao wasimjue Mungu kupitia neno lake. Maana yake nini? Kwamba akili kumbe inaweza kurogwa, inaweza kupofushwa, inaweza kupindishwa. Ninyi mmezaliwa mkiwa watu wa aina fulani, lakini shetani akapindisha kabisa, msiwe. Kwa hiyo leo nenda ukatamke useme nataka niwe kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Leo unatakiwa ukaseme nataka niwe. Aliyenipindisha, aliyekupindisha apinde yeye, mimi ninyooke kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa kuna vitu unatakiwa uelewe kwamba ninaposema kuzimu namaanisha ni eneo lililo hai lenye akili ambayo kazi yake ni kuiendesha dunia kwa vifungo, kwa magonjwa, kwa mateso, kwa laana, kwa kukataliwa, kwa vifungo vya aina mbalimbali. Kwa hiyo kuzimu ni eneo ambalo kazi yake ni kupindisha maisha ya watu, ni kupindisha akili za watu, kupindisha ufahamu wa watu, kupindisha Kwa leo mimi nataka nikufungue, hata ukienda nyumbani uwe na muda mrefu wa maombi. Nataka uwe na muda mrefu wa nini? Wa maombi. Usiwe na muda mrefu wa kusikiliza hadithi za watumishi. Uwe na muda mrefu wa prayer, kujifungua binafsi kutoka kwenye vifungo vya kupindishwa. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Ya, kama kuna eneo unafanyia kazi ama biashara limepinda, leo nataka useme na linyoosha kwa jina la Yesu. Na linyoosha kwa jina la Yesu. Kuzimu ina masikio. Mgeukie mwambie kuzimu ina masikio. Kuzimu inasikia. Na kuzimu inasikia maonyo. Kuzimu inasikia maonyo. Kuzimu inasikia kabisa. Amen, amen. Hebu sema leo, mahala kokote nilikofungiwa, kwa jina la Yesu najifungua. Walio wengi mnapoteza muda kusikiliza hadithi. Huu sio muda wa hadithi, huu ni muda wa wewe kwenda kujitoa. Sema nakwenda kujitoa. Nalitoa duka langu, naitoa pesa yangu, na watoa watu wangu mahali walikopindishwa. Wamepindishwa wasije hapa, wamepindishwa wasije kuniona, wamepindishwa wasinibariki, wamepindishwa eneo lako limepinda lisifanye biashara sawasawa na unavyotaka. Kuna watu wanapindisha. Leo kwa jina la Yesu patanyooka, kwa jina la Yesu aliye hai, patanyooka kwa jina la Yesu hai, patanyooka kwa jina la Yesu hai, patanyooka. Sema amen, amen. Sema amen. Yaani furaha yangu ni kuona wewe uliye hapa unabeba kile Mungu alichonituma nikwambie. Hebu sema amen. Tuko pamoja? Hebu sema kuzimu inaweza ikapindisha akili ya mtu. Dada, unaweza ukawa nafasi uliyomo mahali ulipo sio mahala pako, ila kuzimu imekupeleka pale ili mradi usifikie malengo yako. Amen, amen. Kuzimu pia inaweza ikampa mtu mume au mke ili mradi tu usipige hatua na yule mwanaume, yaani poteza muda pale, alafu kija kujifungua uelewe, kumbe nilikuwa nimepindishwa. Yaani ukija kusema unajifungua basi ujikute umechelewa. Hiyo ndiyo haja, hiyo ndiyo roho ya kuzimu. Kuzimu ni kukufunga, si ukigundua basi ugundue umechelewa. Maana yake ni kwamba huwezi kuwa na raha ya kile ulichokuwa umeandaliwa na Mungu. Sema leo najifungua kwenye umri wangu huu, najitoa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Leo mfungue mjomba kokote aliko, mfungue kaka yako kokote aliko. Inawezekana. Maandiko yanasema dhambi iliingia kupitia Adamu, lakini uzima na neema viliingia kupitia Yesu Kristo. Kumbe mtu mmoja anaweza kuhatarisha familia na mtu mmoja anaweza kufungua familia. Sema amen. Sema amen. Mtu mmoja anaweza kawa akahatarisha familia, akahatarisha ukoo, lakini pia Yesu Kristo kupitia wewe unaweza kufungua ukoo mzima ukatoka kwenye nati ya vifungo vya kichawi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kanisa hili ni kubwa kwa sababu ukibeba ujumbe huu wewe ni zaidi ya watu 1000 kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akamwambia Yoshua, waambie wana wa Israeli kwamba wao waliobeba kusudi langu mmoja ni zaidi ya watu 1000. Sema amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kuzimu ilifunga, lakini mbingu itafungua kupitia wewe hapo. Itafungua kupitia wewe hapo. Itafungua kupitia wewe hapo. Itafungua, itafungua, itafungua kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Napenda habari za Yesu unapozitaja, kwanza unazitaja kwa raha. Sema amen. Kwa sababu najua wakati wangu unakuja. Sema amen. Hebu sema amen. Kwa mchungaji, unakuja wakati ambao utaendesha Prado. Unakuja wakati ambao utakaa kwenye ghorofa. Unakuja wakati, haleluya. Sema unakuja wakati wangu. Hebu sema kwa sauti, unakuja wakati wangu. Hebu Katika jina la Yesu aliye hai. Ngoja nikwambie, miradi unaweza ukafungua mradi mahala, ule mradi ukapindishwa. Yaani mradi kweli upo, lakini hauna faida kwako. Mradi kweli upo, lakini hauna faida kwako. Kweli unafanya kazi, ila kazi yenyewe hiyo inaishia tu kukubalisha, haina faida kwako. Ni wazi umepindishwa. Sema amen. Napoongelea kuzimu, nazungumzia moyo wa Mungu ndani yako dada, kwamba kuzimu, tega sikio ili ujitoe. Unaweza ukaonekana kweli una duka, lakini wakitaja wenye maduka wewe kikaragosi. Yaani duka halina lolote, yaani ushahidi tu kwamba una duka. Sasa mawazo yako huwa yanasemaga, ah, nimetunza tu mtaji. Unawezaje kusema umetunza mtaji alafu hutoi faida? Ni kupindishwa. Sema amen. Amos, kuna watu wanasema ana duka, hapo anasema nimetunza mtaji, maana sioni tu anaenda hata kufungua saa 4, maana najua alishadoda. Sema amen. Umepinda. Yaani wewe kuna watu walishakushughulikia, ulishashughulikiwa. Kuna shangazi kako kijijini alishajua mtoto wa fulani, mtoto wa Ana. Yule mtoto tunasikia analea familia, tufanyeje? Okay, hebu ifanyeni kazi yake isiyo na matunda kwake. Hapo ulipo una nati zinatoka wapi? Shimoni. Sema shimoni. Hebu sema shimoni. Hebu sema shimoni. Shida yako wewe haiko kwa mjomba, shida yako wewe iko kuzimu. Naomba nikukumbushe jambo. Wakala aliyekusajilia laini ni makao makuu ya Tigo. Ah? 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 Lakini wakala ametumwa na nani? Ametumwa na makao makuu ya nini? Ya Tigo. Maana yake unapofungwa na wakala, makao makuu kule ripoti zako zinaingia, wanapiga roho. Sijui kama unanielewa vizuri. Unapofungwa na wachawi, maana yake kuzimu imekufunga. Haleluya. Haleluya. Mchungaji, ninapokuombea ukafunguka, maana yake mbinguni ripoti zako zimefika, zimekufungua. Haleluya, haleluya. Hebu sema ripoti zangu ziende kwa Yesu sasa. Hebu sema ripoti zangu ziende mbinguni. Nataka nijulikane mbinguni ili kuzimu ipate taabu. Ndio ukiule karibu naye kwamba ukijulikana mbinguni kuzimu inapata taabu. Na ndio maana inapiga vita usijulikane, maana ukijulikana mbinguni kuzimu inasagika tikitiki. Sema haleluya. Tunakwenda namba 2. Jina la pili la kuzimu. Umeona jina la kwanza inaitwaje? Eh?
Maanisha sehemu yenye akili.
Sehemu yenye akili ambayo kazi yake ni kufunga. Sema amen. Kuzimu inaitwa moyo wa nchi. Wapendwa, anasema kama vile Yona alivyokuwa katika tumbo la samaki nyangumi kwa muda wa siku zile tatu. Kumbe Yona kukaa katika siku tatu ndani ya samaki alitabiri, yani kule kukaa ndani ya samaki alitabiri Kristo mfalme kukaa katikati ya moyo wa nchi kuzimu kwa muda wa siku tatu, akimnyang'anya shetani mamlaka. Hebu sema nami leo namnyang'anya mamlaka. Hebu sema katikati ya moyo wa nchi, katikati ya moyo wa nchi. Sema nami najitoa. Sema naitoa nyumba yangu katikati ya moyo wa nchi. Sema nalitoa gari langu katikati ya moyo wa nchi. Sema naitoa ndoa yangu katikati ya moyo wa nchi. Sema natoa fedha zangu katikati ya moyo wa nchi, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuzimu inaitwa moyo wa nchi. Sema kwa jina la Yesu. Yaani dada, hapo nataka utiwe kiu ya kuomba. Natamani, yaani wewe ukibarikiwa, Mchungaji Yusufu ni raha yangu. Raha yangu mimi ni kuona wewe unabarikiwa. Raha yangu mimi ni kuona wewe unapiga hatua. Raha yangu mimi ni kuona wewe umefanikiwa.
Raha yangu mimi sio kuona wamefanikiwa, ni kuona wewe umefanikiwa. Wewe ukifanikiwa, familia imefanikiwa. Sio familia ikifanikiwa wewe umefanikiwa, hapana. Familia inaweza ikafanikiwa isikukumbuke. Lakini wewe ukifanikiwa, familia imefanikiwa. Hebu sema mimi nikifanikiwa, familia imefanikiwa. Wewe usije shetani atuletea upinzani hapa kwa sababu gani? Anajua kwenye mioyo yetu tumebeba kitu gani. Ndio maana unaona analeta upinzani, lakini pamoja na upinzani kanisa hili litapenya kwa jina la Yesu ali hai, halitafungwa, halitakaa lifungwe. Maana Yesu Kristo ndiye nembo ya kanisa hili. Roho Bwana ndiye kiongozi wa kanisa hili, halitafungwa bali litapenya, litapenya katikati ya vita, katikati ya dhiki, katikati ya mashaka mengi, tunasimama imara. Haleluya! Sema amen, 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 amen. Watu wametoka Mbezi, watu wametoka Kimara, kuja na moto, watakuja mahali hapa, maana Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Sema amen, amen. Hujaiona injili ya mahali hapa bado, wala hujaona bado. Wenye akili wanajua. Sema wenye akili wanaelewa kwamba mahali hapa sio mchezo mchezo. Sema amen. Anayemchezea mtoto wa mahali hapa atakula mitama ya kutosha. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi mengi. Ongeza makofi wewe. Haleluya. Hebu nyosha mikono juu namna hii, sema Roho Mtakatifu, najiweka wakfu leo. Ninaiweka familia ninayotoka wakfu. Ninapoomba leo, mkono wako uwaguse. Ninapolia leo, kilio changu kiwaguse. Ninapoomba leo, maombi yangu yawaguse. Ninaponena leo, nguvu iwaguse katika jina la Yesu. Iguse familia, iguse ndugu zangu. Mungu wa viwango vikubwa, Mungu wa maajabu, Mungu wa matendo makuu, ninapoomba leo, ninaowaombea waguswe, ninaowaombea waguswe, ninawaweka wakfu wote, naiweka wakfu familia, ninaiungamanisha na ibada ya leo. Ninapoomba nao kule wakutane, wakutane na uso wako Mungu, wakutane na nguvu yako Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Utabarikiwa kwa viwango vikubwa, utamwona Mungu kwa viwango vikubwa. Mungu atakufanya uheshimiwe kwa viwango vya hali ya juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la tatu, jina la tatu, jina la tatu, jina la tatu. Kuzimu inaitwa nyumba ya utumwa. Kuzimu, jina la tatu, inaitwa nyumba ya utumwa. Kuzimu, jina la tatu, inaitwa nyumba ya utumwa. Kuzimu, jina la tatu, inaitwa nyumba ya utumwa. Inaitwa nyumba ya utumwa, yaani nyumba ya kuwapa watu misumari, yaani kutesa maisha ya watu. Inaitwa nyumba ya utumwa. Watu wanatumikishwa.
Familia yake inatumikishwa kwenye magonjwa, familia yake inatumikishwa kwenye matatizo mengi. Kuzimu inaitwa nyumba ya utumwa. Baba yako leo anateseka, mama yako leo anateseka, dada zako leo wanateseka, kwa sababu kuzimu inaitwa nyumba ya utumwa. Sema nyumba ya utumwa. Leo ishughulikie. Mwanangu usilie, binti usilie. Yaani unachotakiwa kufanya ni kushughulikia nyumba hiyo ya utumwa. Baba yako yuko utumwani, mtoe. Mama yako yuko utumwani, mtoe. Dada yako pia mtoe, mtoe utumwani, mtoe utumwani kwa jina la Yesu. Kuzimu inaitwa nyumba ya utumwa, nyumba ya kulishwa vitu visivyofaa inaitwa nyumba ya utumwa. Angalia kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 30, sura ya 13 mstari wa 14. Kutoka sura ya 13 mstari wa 14. Nirudie tena, Kutoka sura ya 13 mstari wa 14.
Nitasoma.
Karibu.
Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni.
Sikiliza mwanangu, Biblia inasema hapo utakapotaka kujua kwa nini familia yenu imeteseka au kwa nini leo mko hapa. Ndio.
Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni akisema, ni nini hivi? Utamwambia, Bwana alitutoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa,
Kutoka ile nyumba ya nini?
kwa uwezo wa mkono wake.
Pigie Yesu makofi mengi. Watoto wakauliza familia, kwa nini hivi tulivyo? Maandiko yanasema wazazi wakajibu, Bwana ametutoa kwenye nyumba ya utumwa. Kumbe Misri, hebu sema kuzimu inaitwa nyumba ya utumwa. Kule Misri ni kuzimu, sema ilikuwa kuzimu, nyumba ya utumwa, yani nyumba ya vifungo. Kwa hiyo watu walikuwa wanateswa, watu walikuwa wanateseka. Inasema Mungu alipowatoa katika nyumba ya utumwa akawaambia watoto watakapowaulizeni kwa nini mlitoka, uambie Bwana alitutoa katika nyumba ya utumwa. Kwa hiyo wewe leo nenda ukaondoe fedha ya mume wako utumwani. Nenda ukaondoe ukoo wenu utumwani. Utumwa maana yake nini? Ndio magonjwa mlionayo leo. Hiyo ndio maana ya utumwa. Utumwa maana yake nini? Ni ukame unaopitia leo. Utumwa maana yake nini? Ni zile hali zinazosongamana unazopitia leo. Utumwa maana yake nini? Ni ile hali ambayo maisha yako yote huna raha. Hiyo ndiyo maana ya utumwa. Ukiona mtu anakosa raha, amen, amen. Nyuma ya kukosa raha kuna viumbe wa utumwa. Sema amen. Ukiona mtu analia, maana yake nyuma ya kilio chake kuna utumwa, kuna vitu vipo ndani yao. Sema amen. Kwa mfano nimuulize binti, njoo. Sanalia huyu? Ngoja usikie. Wewe binti njoo. Njoo. Kwa nini unalia leo? Kuna kitu nyumbani kwenu? Kuna tatizo gani?
Babangu mgonjwa haoni.
Haoni.
Ndiyo.
Ndio maana unalia.
Ndiyo.
Makofi kwa Yehova. Sio tu analia amefurahi, kuna kitu anajifunza na anaviona kwao. Tunaposema moyo wa nchi, maana yake anaona kweli ndani ya ukoo upo baba yake haoni. No? Mwanamke anafurahi, anasikia kuzimu ni nyumba ya utumwa, ndio maana baba leo anateseka. Ina maana huyu binti kuna vitu anavifikiria huyo. Ina maana sasa hivi kanasoma, kanatamani baba angekaona kakienda shule. Kanatamani angalau kaone baba, angalau baba aone kabinti kamevaa gauni na kabuka kidogo. Lakini mpaka sasa baba hajui mwanaye ana sura gani, baba hajui mwanaye anafananaje. Sasa kwa nini leo asimtaje?
Nakwambia atakaposema namtoa baba yangu kwenye nyumba ya utumwa, namtoa baba yangu ataona. Andiko lingine soma Kutoka 20 mstari wa 2. Mzee pokea marafiki zangu kwenye gari pale, wapaki, waonyeshe mahali pa kukaa.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kutoka 20 mstari wa 2.
Kutoka 20 mstari wa 2.
Mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa.
Unasikia hilo jambo? Mimi ni Mungu wako niliyekutoa Misri kwenye nini? Nyumba ya utumwa. Hebu sema nyumba ya utumwa. Sema natoka nyumba ya utumwa. Sema natoka nyumba ya utumwa. Amen, amen. Hebu sema leo natoka nyumba ya utumwa. Nyosha mikono yako juu namna hii. Hebu sema kwa maneno yako. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 2, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri kwenye nyumba ya utumwa. Hebu sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ee Bwana, ikiwa jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima, leo hii ninajiondoa kwenye nyumba ya kuzimu ya utumwa. Naiondoa familia yangu, naiondoa mle, naondoa wanangu mle, naondoa baba yangu mle, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema najitoa, sema najitoa, sema najitoa kwenye madhabahu ya nyumba ya utumwa ya kuzimu. Sema ewe kuzimu, ewe kuzimu, niachie leo, achia uchumi wangu, achia fedha yangu, achia maisha yangu, achia familia, achia familia. Enyi magonjwa mlio ndani ya familia, mnaotokana na kuzimu, achia leo kwa jina la Yesu. We binti njoo hapa. Yule kule binti mwingine analia kwa sababu baba yake ni mpofu. Huyu naye, we unalilia nini? Kipi unalilia? Eh?
Dangu anaumwa ugonjwa wa ukimwi.
Dada yake anaumwa ukimwi. Unaona madhabahu hii? Dada mtu ana nyumba ya utumwa inayoitwa Mr. Ukimwi. Dada mtu ana nyumba ya utumwa, anatembea na utumwa wa ukimwi. Umeona vizuri? Embo leo fagia, leo fagia ile nyumba, mwachie, atapona dada yako. Fagia hiyo nyumba, sema amen. Piga Yesu makofi mengi. Kwa kadiri ninavyoendelea kufundisha ndivyo wengine wanavyoelewa ara, kumbe ndo maana dada yangu ana nyumba ya ukimwi. Hebu sema ukimwi ni nyumba. Yaani unabishwa tu kanyumba pa. Yaani unabishwa tu pa. Na hapo kanyumba ndo umewekewa ili kakuchukue kakupeleke kaburini. Haya, twende namba 4 tumpige shetani. Kuzimu inaitwa makao ya wasio haki. Kuzimu inaitwa makao ya wasio haki. Jina la nne la kuzimu inaitwa makao ya wasio haki. Jina la nne la kuzimu inaitwa makao ya wasio haki. Makao ya wasio haki. Makao ya wasio haki. Jina la nne la kuzimu inaitwa makao ya wasio haki. Jina la nne la kuzimu inaitwa makao ya wasio haki. Naomba msimamizi wa watoto uangalie watoto wasizunguke, wasio gharibu imani ya wazazi wao. Kitabu cha Zaburi sura ya 9 mstari wa 17.
Zaburi sura ya 9 mstari wa 17. Zaburi sura ya 9 mstari wa 7, wa 17, sorry.
Wadhalimu watarejea kuzimu,
Wadhalimu watarejea kuzimu, naam
naam mataifa yote wanaomsahau Mungu.
mataifa yote wanaomsahau Mungu. Hebu sema amen. Mwingine tena asome hiyo hiyo 9:17 tena rudie.
Wadhalimu watarejea kuzimu,
Wadhalimu watarejea kuzimu, naam
naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu.
mataifa yote wanaomsahau Mungu watakwenda kuzimu. Sema amen. Kwa hiyo ni vizuri baba ulioko hapa, kaka, dada, mama, uandike haya, yatakusaidia kwenye maombi. Unaposema familia yangu nataka niitoe kwenye makao ya wasio haki. Kuzimu inaitwa makao ya wadhalimu. Neno wadhalimu tafsiri yake wasio haki, makao yao ni kuzimu. Kwa hiyo unatakiwa ujitoe, umwambie Bwana, najitoa kuzimu, najitoa kwenye makao ya wasio haki. Kuzimu ni makao ya wasio haki. Anasema wasio haki watarejea kuzimu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hapo unatakiwa uvizingatie. Unatakiwa umwambie Mungu, nina proko, familia yangu haitakwenda kuzimu. Sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nyosha mikono, sema: Baba Mungu, ninakataa familia yangu kwenda kuzimu katika jina la Yesu. Nakataa familia yangu kwenda kuzimu kwa jina la Yesu. Nakataa leo familia yangu kwenda kuzimu kwa jina la Yesu. Sema nakataa, nakataa maisha yangu, familia yangu kwenda kwenye makao ya wasio haki. Makao ya wasio haki yanaitwa makao ya kuzimu. Najiondoa leo kwa jina la Yesu. Naondoa ndugu zangu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kumbe kuzimu inaitwa makao ya wasio haki, makao ya wasio haki. Haleluya, haleluya. Namba 5, kuzimu inaitwa nyumba ya mauti. Jina la tano la kuzimu inaitwa nyumba ya mauti. Namba 5, kuzimu inaitwa nyumba ya mauti. Namba 5, kuzimu inaitwa nyumba ya mauti. Kwa hiyo wewe usijiondoe, wewe ujitoe. Ndio maana kwenye masomo kama haya sipendi kuona mtu anarudi nyumbani. Ni vyema ufanye agano na Mungu kwamba leo nitashinda nyumbani, nitashinda nyumbani mwa Bwana. Lakini ukijua leo utakuja nusu nusu, ni bora ubaki nyumbani kabisa. Ukae nyumbani tu utuliage. Lakini ukweli kwamba kuna baraka na raha sana kumaliza ibada, kwa sababu kuna vitu unavipata. Kuzimu inaitwa, sema ameni, nyumba ya mauti. Naomba tusome maandiko. Najua mi huwa siongeagi tu, naongea kwa uthibitisho. Kuzimu inaitwa nyumba ya mauti. Kuna watu mmefungiwa roho za mauti kwenye familia yenu, mnakufa ghafla tu. Mtu anaumwa kichwa, kesho kwa heri. Mtu anaumwa kesho kwa heri. Kumbe nyumba ya mauti. Sema amen. Angalia maandiko, kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 27. Mithali sura ya 7 mstari wa 27. Kuzimu inaitwa nyumba ya mauti, yaani nyumba ya vifo. Yaani kule ndiko wanapoandaa vifo. Vifo vyote vinaandaliwaga pale. Vifo vyote vinaandaliwaga kuzimu. Kwa hiyo usipojitoa, rafiki yangu, ndugu yangu, uko hatarini. Jitoe kwenye nyumba ya mauti, jitoe kwenye nyumba ya kifo, jitoe kwenye nyumba ya uharibifu, jitoe kwenye nyumba ya utumwa. Amen.
Soma
Karibu.
Mithali sura ya 7 mstari wa 27.
Naam.
Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu,
Nyumba yake, angalia, nyumba ni njia ya kwenda kuzimu,
hushuka mpaka vyumba vya mauti.
hushuka mpaka kwenye vyumba vya mauti.
Amen.
Hebu sema njia yake ni nyumba ya mauti, tena inashuka mpaka kwenye vyumba vya mauti. Kuna watu mmetengenezewa matabaka ya vyumba vya mauti. Yaani vyumba vya mauti, unajua maana yake nini? Neno vyumba vya mauti maana yake ni hii, yaani ndani ya familia yenu kuna magonjwa ya aina tofauti tofauti. Hebu sema ugonjwa ni dalili ya mauti ndani ya mtu. Hebu sema ugonjwa ni dalili ya mauti ndani ya mtu. Wakati wowote usipopata dawa utakuchukua. Sema amen. Na nyuma ya ugonjwa kuna viumbe wanaitwa mapepo, wanakaa nyuma ya ugonjwa. Kwa hiyo mtu anaposikia kisukari kimemuua, hajauawa na kisukari, ila ameuawa na roho ya mauti ya kisukari.
Kaitangaze TV.